جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
ونزرع الحق.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فيا عباد الله جماعة المسلمين، السادة العلماء، إخواني طلبة العلم الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu ulama na mashekhe mliohudhuria katika jalsa kama hili, na ndugu zangu wengine ambao kwamba tulioalikwa na tukahudhuria katika hafla hii, kaka zangu, dada zangu, baada ya kumhimidi Alhaqu jalla waala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa tupo katika jalsa ya Maulidi toka wakati ambao kwamba tulioketi mpaka sasa hivi tupo katika Maulidi. Kabla sijaendelea, Bwana Mamari hapa amesema kwamba kuna baadhi ya watu katika mji kama hunu wapinga masala kama haya. Awalan, Maulidi ni kitu gani? Kuna baadhi ya watu huwa wanakosea kuanza kutoa hukumu kwa lile jina tu basi na kuangalia kilichobebwa na lile jina. Na kanuni za kisheria za tutaka tuhukumu kilichobebwa na jina, sio lile jina. Wanasema katika alqawaid alfiqhiyya, alibratu fi luqudi lilmaqasid walmaani la lilalfadhi walmabani. Kitu ambacho kwamba chazingatiwa katika ukudi zote, iwe ni akdi ya biashara, iwe ni akdi ya nikahi, iwe ni akdi, kila namna ya mafungamano yoyote ambapo kwamba tutaka kuwatolea hukumu, tusiangalie ile jina. Alibratu fi luqudi lilmaqasid walmaani, maksudio na maana iliyobebwa, la lilalfadhi walmabani, Si jina, hatuhukumu jina. Mathalan, nitakutolea mfano, kuna baharini kuna samaki ni halali kuliwa, ama sivyo? Alafu kuna mnyama anaitwa nguruwe, ni haramu kufanya nini? Kuliwa. Akatokea samaki kule baharini, jina lake liwaitwa nguruwe. Ni samaki samaki, lakini jina lake liwaitwa nguruwe. Tutamharamisha yule samaki kwa sababu ya jina? Hapana, kwa sababu kinachohukumiwa si jina, ni kile kilichobebwa na nini? Na ile jina. Kilichobebwa na jina si nguruwe, nini? Ni samaki. Sasa hii ni hafla ya maulidi. Ukitaka unaweza kuita maulidi, au ukitaka unaweza kuita kikao cha kumswalia Mtume au kikao cha sira na mfano wake. Ni nini maulidi? Maulidi ni kama nyote mlivyoona hapa, tumeanza kusoma hapa, kusoma tawassul ya Nabahani, atawassul bi asma'illahi alhusna. Baada ya hapo ikasomwa Al-Qur'an al-Karim. Baada ya hapo tukaanza kusoma swala za Mtume, tukamswalia Mtume hapa. Baada ya hapo zikasomwa kasaidi mbalimbali ambazo kwamba za kumsifu Mtume, za kumswalia Mtume, za kuhusia watu takwa na mfano wake. Na mpaka sasa tutatoa kilma hiki na mwisho tafunga na dua. Haya ndio maulidi. Sasa ukitaka kutoa hukumu ya maulidi, usitoe yani hukumu ya ile jina, tuambie katika hivyo ambavyo kwamba tulizokutajia, hizi vitu tulizokutajia, kitu ambacho kwamba ni haramu ni kitu gani? Kusoma Qur'ani, kumsalia Mtume, kupiga matwari, kusoma kasida, ni kitu gani ambacho kwamba ndio haramu? Hapo tutaelewana. Usije ukatuambia tukakuuliza maulidi nini? Maulidi ni haramu, bado hujatupa definition ya maulidi, hujatupa taarifu ya maulidi. Katuambia maulidi nini? Maulidi ni bid'a, bado hujatuambia maulidi nini. Hiyo ni hukumu, na wenyewe ni mantiki wasema ni makosa hukumu kuingiza katika taarifi, katika definition. Asema Alimamu Al-Akhdari katika Matnu Sunna min Munawraq, wa indahum min jumlati al-mardudi an tudkhala al-ahkamu fi al-hududi au an tudkhila al-ahkama fi al-hududi. Zote sawa. Katika mambo ambayo kwamba ni makosa katika ilmu ya mantiq, yani logic, ni kuingiza hukumu katika taarifa. Yani sehemu ya taarifa unaleta hukumu. Umeuliza maulidi nini? Sema maulidi ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kisha baada ya hapo ndio tutoe hukumu. Sasa kwa vile hawana elimu hizi za kufahamu mambo, ndio utakuta wajikoroga. Maulidi nini? Bid'a. Hiyo sio taarifi baba, hiyo ni hukumu. Tupe taarifi ndio tuje kwenye hukumu. Tukienda hivi, maanake ingekuwa ni watu wenye akili, ingekuwa tuenda hivi. Na ikiwa ni watu wenye akili utaenda nao kiakili hivi, mtafikia kwenye nini? Kwenye mkono. Lakini kwa vile hazimo, ukimuuliza mtu nini bid'a maulidi, ah, ndugu yangu, hiyo ni hukumu, tupe taarifa. Ndio hivyo hivyo, ni bid'a tu basi, intaha almawdhu. Sasa hapo taelewana. Ndio maanake hizi zita haziishi kila siku, kila kuchao. Sababu ni hizi. Hili la kwanza. La pili, sisi twaitwa masufi, twaitwa masufi. Lilasafi shadid, hili jina yani kwa sasa limekuwa na sura yani kama ya jinamizi vile, kal kabus, kabus jinamizi, yani kama jinamizi. Mtu akiitwa sufi, yani likitaja jina la sufi ni kama umetaja jinamizi, kila mmoja yafanya nini? Yushtuka wakati pembeni. Sisi ni masufi na kweli sisi ni masufi. Kwa sana hatukatai majina kama nyinyi, sisi nini? Masufi. Ni kinanani masufi? Ni watu gani watu wa tasawuf? Lazima haya tueleze, kwa sababu kama mimi na wao tufahamu, kuna hawa wana, kuna hii generation ambayo kwamba inakuwa inakuta hali ni hiyo ambayo kwamba iko mitaani, itapotea. Lazima tubainishe tasawuf. Tuanze kwanza asili yake. Asili Wake ni katika Al-Qur'an Al-Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Surat Al-Baqara, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ni dua ya Nabii Allah Ibrahim kwa umma huu. Nabii Allah Ibrahim baba wa imani aliombea umma huu kwa kusema, Rabbana, Mola wetu, wab'ath fihim, watumilizie ndani yao, rasulan minhum, mtume miongoni mwao, yatlu alaihim, ambaye kwamba atakuwa awasomea ayatika, aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, atawafundisha kitabu Qurani, atawafundisha hikma, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wayuzakkihim, hapo atawatakasa, atawafundisha namna ya kujitakasa. Kwa hivyo katika malengo ya mtume aliyotumiliziwa ni kuja kufanya nini? Kututakasa. Nenda katika Juma aya ya pili. Pia Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Niye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba aliwatumilizia umma ambao kwamba hauhisi kusoma wala kuandika, mtume miongoni mwao ambaye kwamba alikuwa akiwafundisha aya za Mola, wayuzakihim, awatakasa, awafundisha namna ya kujitakasa. Nini ilmu tazkiya? Ndio hiyo ilmu ya kufanya nini? Tazkiya kwa nufus, ambayo kwamba ilmu hii ndio ambayo kwamba ya kufundisha maqamu al-ihsan. Rejea katika hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam, ambayo kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ndefu, wana wote wahifadhi, lakini alianza kuuliza Uislamu nini, akaelezwa, akauliza imani nini, akaelezwa, kisha baada yake akauliza ihsani nini, akaambiaje? Antabudu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Ikiwa wewe humuoni, basi ufahamu ya kwamba unafanya nini? Anakuona. Yaani usimwabudu Mwenyezi Mungu kwa ria wala kwa kujionyesha wala kwa nini, yaani uhukumisha kana kwamba Mola yuko yuko hapa. Ukitembea hivyo hivyo, ukinena hivyo hivyo. Sasa makamu hii ya ihsan ndiyo ambayo kwamba imebebwa na ilmu tazkiya. Anasema Sayyidi Ibn Ataillahi Sakandari katika Al-Hikam, kaifa yushriqu qalbun suwaru al-akwani muntabi'atun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi am kaifa yatma'u an yadkhula hadrata Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati qalbihi am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Sallu ala habibikum. Asema Ibn Ataillahi Sakandari, kaifa yushriqu qalbun, vipi utaingia nuru ya imani na uongofu moyo ambao kwamba suwarul akwan, sura za viumbe, sura za shirki, sura za ria, sura za ujbi, sura za hubu dunia, sura za kupenda dunia, sura za kutanguliza matamanio, sura za kila aina ya ubaya. Suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, ambazo kwamba zimejipiga chapa katika kioo chake. Yaani moyo ambao kwamba sura za haya mambo maovu yote zimejaa katika nini? Katika moyo wake. Vipi nuru ya imani na uongofu itaingia katika moyo kama huo? Yaani kutolea mfano, una kioo nyumbani kwako cha kujitizamia, akaja mtu na mafuta akagusa pale, akaja mwingine mavumbi akashika pale, akaja mwingine na oli akashika pale kwenye kile kioo. Hivi ukija kujiangalia utajiona sawa sawa? Sura zako zitatoka sawa sawa? Ndio moyo ambao kwamba unaojaa na hizi makorokoro.
Ingia nuru ya imani. Am kaifa yarhalu ila Allah, vipi atasafiri kwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, kwenda kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa mukabbalun bishahawati, hali ya kuwa amefungwa na nyororo za nini? Za shahwa zake. Huwezi kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa shahawati zimefanya nini? Zimekufunga. Lazima nyororo za matamanio ya kidunia ufanye nini? Uzifungue. Anaendelea Sayyidi akisema, am kaifa yatma'u an yadkhula hadarat Allah, vipi atamani kuingia katika hadhara ya Mwenyezi Mungu? Yaani kuingia katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, kuwa katika maiyatullah, kuwa na Mwenyezi Mungu katika hali zako zote. Vipi atamani mtu ambaye kwamba lam yatatahhar, hakujitoharisha min janabati qalbi, kutokamana na janaba za moyo wake. Mwili huu huwa pata janaba, lakini moyo pia una janaba ya moyo. Ikiwa mwili ukiwa na janaba huruhusiwi kuingia msikitini. Vile vile moyo ukiwa na janaba huruhusiwi kuingia katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea mwisho akimalizia kwa kusema, am kaifa yarju an yafhama daqaiq al-asrar, vipi atamani kufahamu elimu za ndani, wa huwa lam yatub min hafawati, hali ya kuwa madhambi, makosa madogo madogo ambayo kwamba mkosea Mwenyezi Mungu bado hajatubia. Vipi atafahamu mambo ya ndani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu atafundisha. Kuna ilmu ambazo kwamba hazisomeshwi katika vitabu, ni nuru ambayo kwamba Mwenyezi Mungu huwaitia katika moyo. Riwaya zasema kwamba man amila bima alima allamahu Allahu ma lam ya'lam, yule ambaye kwamba atafanya kazi alichokisoma alichokijua, Mwenyezi Mungu atamfundisha yale asiyojua. Ndio dakika kwa asrari hizo ambazo kwamba wanazipata ni ahlu tasawuf, ni ahlu tazkiya. Ndio manake unakuta akwali zao, maneno yao, vitabu vyao, watu ambao kwamba hawaja, yani majibu maswali haya ambayo kwamba yapo katika hikma hii ya Ibn Athaillah Sakandari bado hayajafungukia, hawezi kuyafahamu, hawezi kuyafahamu. Watu ambao kwamba wana janaba za mioyo, watu ambao kwamba wana ghafla, watu ambao kwamba mukabbaluna bishahawatihim, vipi wataweza kufahamu maneno ya auliya Allah ambao kwamba tayari Mola Subhanahu wa Ta'ala kashatia asrari za ulumi ndani ya nafsi zao, hawezi kuzifahamu. Kama hawezi kuzifahamu, watafanya nini? Mkupiga kelele tu, mtapiga kelele mpaka mfe. Biria hawezi kuyafahamu mpaka mrudi katika manhaji hii. Sasa hii tasawuf mwanzo ndio ilikuwa inaitwa hivyo ilmu tazkiya, kisha baada yake ikaitwa nini? Ilmu tasawuf, baada yake sana. Na kukakuwa na ikhtilafu kubwa baina ya ulama kwamba je, neno hili la tasawuf limetoka katika, yani limefanywa ishtiqaqi katika neno gani? Limetoka katika sufi, limetoka katika safa, au limetoka katika nini? Lakini alhasil tasawufi yani yaanza kwanza kama wenyewe ulama tazkiya wanavyoeleza kwamba mwanzo wa hii tasawuf au ilmu tazkiya ni atakhalli an radhail watahalli bilfadail. Kwanza kuanza na nini? Atakhalli, kujiepusha na mambo ya hovyo yote, ushenzi ushenzi, upuzi upuzi ndani ya nafsi yako yote unatoa, inaanza takhalli. Kisha baada ya takhalli ndio inakuja atahalli, kujipamba na mambo mazuri, kujipamba na kumswalia Mtume, kujipamba na kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu yote. Hii ndio mipangilio ilivyo. Sasa baadhi ya watu waanza tahalli kabla ya takhalli. Tukafahamiana? Waanza na nini? Na tahalli, kisha waja na nini? Takhalli. Hauwezi, ushapotea. Chombo lazima ukisafishe kwanza ndio utie maziwa, lakini chombo kina michuzi, kisha baada ya hapo watukua maziwa waja kutia katika chombo kile, yatakuwa safi? Yatakuwa safi? Takuwa haieleweki nzito gani? Kwa sana, kwa hivyo lazima uanze kwanza tahali, kisha baada yake nini? Tahalli. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio tasawufi na hiyo ndio tazkiya. Kwa hiyo usibabaike na jina wewe, angalia kilichobebwa na jina nini. Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi, hujjatul Islam, al-alim al-allama, faqih mkubwa, mujtahid, anasema katika mashairi ambayo kwamba inasibisha kwake yeye, anasema Laisa tasawwufu lubsa sufi tarqauhu wala bukauka in ghanna almughannuna wala siyahun wala raqsun wala idtirabun kaannaka qad kunta majnuna bal tasawwufu an tashfu bila kadari wa tatba'a alhaqqa walqur'ana waddina wa an tura khashi'an lillahi muktaiban ala dhunubika tula dahri mahzuna. Allahu akbar. Sallu ala alhabib, sallu ala alhabib. Asema Imam Ghazali, laisa tasawwufu lubsa sufi tarqauhu, tasawwuf si kuvaa nguo la sufi uliolitia viraka viraka vingi. Laisa tasawwufu lubsa sufi tarqauhu wala bukauka in ghanna almughannuna, wala kulia kwako watu wakighani unalia, sio ndio tasawuf. Laisa tasawufu lubsa sufi tarqauhu wala bukauka in ghanna almughannuna wala siyahun. Tasawuf si kupiga piga makelele hovyo katika hadhara, wala raksun, wala kucheza michezo isiyoeleweka, wala idtirabun, wala kutikisika kana kwamba umepigwa na shoti. Kwa sana haya yote Imam Ghazali amekataa, sio idtirab wala nini. Asema mahalu shahid, bali tasawuf, tasawuf an tasfu, utakasike bila kadari, basi na kubakia na mambo ya hovyo hovyo machafu machafu ndani ya nafsi. Watatba alhaqa, ufuate haki, walqurana, ufuate Qurani, wadina, ufuate dini ya Mwenyezi Mungu. Wa antura khashian, na uonekane hali ya kuwa umenyenyekea lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, muktaiban, ukiwa na huzni, ukiwa huna raha, ala dhunubika, juu ya madhambi yako, wafikiria madhambi yako uliyofanya, tula dahri mahzuna, wewe muda wote unahuzunika ukifikiria nini? Madhambi yako. Hii ndio tasawuf. Na sufia wenyewe walikuwa namna hii. Lakini ndugu zangu, tasawufi ni ilmu kama ilmu zingine ambazo kwamba kuna dasais zinaingia ndani yake. Kuna watu ambao kwamba wanaojiingiza ndani ya tasawuf ambao kwamba si watu wa tasawuf, kwa sababu sisi tasawuf manhaji yetu, mtu ambaye kwamba hakusoma Qur'ani, hakusoma hadithi za Mtume, huyu hayupo katika ahli tasawuf, kama mwenyewe Sayyidu Taifa anavyosema Junaid al-Baghdadi, huyo si katika sisi. Sasa mtu hasomi Qur'ani, akisoma Fatiha wallahi tafikiri mawe yaporomoka kule mlimani, haisi Fatiha, haisi lolote, ati ajitia naye mkhalifa ni murshidi, ana zawia yake. Tuko vizuri sana, haisi lolote, zawia utampeleka wewe mwenyewe hujafika, kwa sababu shekhe sharti yake lazima nini? Wasi wajue njia za kupita kwenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, ndio washike wengine wafanye nini? Wapeleke. Wewe mwenyewe hujafika, utamfikisha nani? Nilienda pahali mkoa mmoja vijijini huko, siutaji na pahali sipataji, lakini nikamkuta shekhe, nikaambiwa ati ni khalifa, ana zawia kubwa, haisi lolote. Sasa hilo la kwanza. La pili, sasa zile vitendo ambazo kwamba niliambiwa mashtaka manake na watu wa kijiji kile, naambiwa huyo shekhe siku ya kwenda shambani kwake yuenda na wanafunzi wake, wakifika kule wanalima, wakati wa swala ukifika yuwasimama pembeni pale, waambie endelee na kazi, mimi nawaswalia. Mimi nafanya nini? Na swali niaba yenu. Maana yaani si mambo kwamba ni mizaha, la, ni mambo hakiki. Naambia siku moja anatoka yuenda pahali kwenye hadhara, ikawa ni siku kuna mvua, kuna nini, taabu, shona. Wamesafiri mchana mzima, dhuhuri hawakuipata wala asri wala maghrib. Waliposikia wakati wa isha, aliposikia akasema leteni kitezo Fatiha. Tuko sana. Akasema Bwana Mwenyezi Mungu ajua hii hali yetu iliyotokea, tuko sana. Hizo swala atatulipia mwenyewe. Haya tuambie ni shekhe huyo. Lakini si hivyo tu, akawaambia muridi wake kwamba amemuota, ameoteshwa na Mungu na Mtume kwamba hiyo nyumba yake anayoketi haitakikani, takana akanunue sehemu nyingine, ameonyeshwa kwa kila mmoja atoe kiasi fulani cha fedha ifikie si milioni 40 si ngapi, waenda wakajenga nyumba nyingine ya shekhe ahamia huko na vitu namna hii. Sasa huyu si shekhe, huyu ni daktari. Hii si zawia, hiki kilinge Kwa hivyo ndugu yangu, kuna kawai, kuna usus. Njoo usomeshwe, njoo ufahamishwe nini tasawuf, ni kina nani watu wa tasawuf, ni kina nani ambao kwamba si watu wa nini, si watu wa tasawuf. Kanuni zasema ma min amin illa waqad khus wa ma min qa'idatin illa walaha shawadh. Ami yote ina khusus, qaida yote ina kile kitu ambacho kwamba shadhi kilichotoka. Sasa huwezi kuwalazimisha. Tuko vizuri sana. Mathalan sisi tunaenda msikitini kuswali, si ndio? Kuna watu ambao kwamba Waislamu, si ndio? Waenda msikitini kuiba viatu. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hili tulieleze kwa Waislamu wote, au ile hukumu tumpe yule yule mwenye nini, mwenye ile tatizo. Sisi tunafahamiana. Kwa hivyo tukizungumza tasawuf, tukitetea tasawuf, si kwa maana hatukatai wako ambao kwamba waliojiingiza ndani ya daira ambao kwamba si katika wao. Hapana, hatukatai. Na madhhabu, kila madhhabu ambao kwamba utaiangalia, hakuna madhhabu ambao kwamba inafanya nini, inasalimika. Kwa hivyo ndugu zangu, hili lifanye nini, lifahamike. Mwisho kabisa, mwisho tutapenda kuzungumzia, kuna neno ambalo kwamba limekuwa linaimbwa sana kama wimbo wa taifa, lisema hiki bid'a, kile nini bid'a. Lakini hawa ambao kwamba wanenayo hiyo bid'a pia hawahisi bid'a nini. Tutajadili hadithi moja tu, kisha baada yake nitakaa hadithi moja tu, kisha nketi. Mko radhi? Mko radhi ama nketi?
Au sketi.
Hadithi moja inshallah, mtanuia radhi, sawa? Kuna hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Hadithi imefunguliwa na neno nini? Kullu muhdathatin bid'a, kila jambo lenye kuzushwa lenye kuanzisha nini? Bid'a, na kila bid'a nini? Ni upotevu, na kila upotevu mwisho wake ni wapi? Motoni. Hatukatai bid'a, kitu kiovu sana. Bid'a kitu ambacho kwamba hakifai, chafaa kipigwa vita na twakipiga vita usiku na mchana. Lakini bid'a nini ndugu yangu? Watuambia kwamba hili neno kullu ni katika zile adawati za nini? Za umumi na shumuli. So ni katika maneno ambayo kwamba yenye kufanya nini? Yenye kuenea, kwamba kila aina ya jambo lenye kufanya nini? Lenye kuzusha, hilo alifanya nini? Alifanya. La mahla, taratibu kwanza. Kuna kanuni hii, haya maneno au hizi riwaya zimekuja katika lugha ya nini? Ya Kiarabu, na hayatofahamika isipokuwa kwa kanuni za nini? Za Kiarabu. Maana kuna yule mmoja alisema tangamano kule kwamba niliona tu kwenye klipu moja kuna kitu si kilifanyika kule Tanga, wafahamu watu wa Tanga. Akasema sisi tukitaka hukumu, tukitaka nini, mwasema nahwu nahwu nahwu. Haizi nahwu. Sasa ametaja ile neno la nahwu, yani kwa uchungu mpaka atamani kupasuka, yani kutokana na kutaja neno la nini? Nahwu. Ndugu yangu, kama hujui nahau, usiwatukie wenye kujua nahau wakitumia nahau, nenda kaketi wakusomeshe tu, ndio dawa yake. Lakini ukikasirika, kasirika sana. Kama hasira zikizidi, tafuta kipia kile pale, jipige mpaka ufe, lakini hatuapi nahau. Sawa? Sasa neno la kullu, nadhani haya maneno huwa tupende kukariri sana, na sio kwamba huwa twasema kwa sababu kujionyesha kwamba twajua sana. Kuna baadhi ya mawakifu huwa hakuna namna, lazima tutumie. Sawa? Kuna baadhi ya ala hizi sisi huwa twasoma ili zituongoze kufahamu nini ulum. Huwa hatupendi kwenye hadhara nahwu, balagha, mantiq, lakini sasa nini nataka twende hivyo, tutafanya nini? Hakuna namna. Kullu zina aksam. Kuna kullu ambayo kwamba ni kullu na kuna kullu ambayo kwamba nini? Kullia. Asema Al-Akhdari katika Sulam al-Munawraq, wal kullu hukmuna ala al-majmu'i ka kulli dhaka laysa dha wuqu'i wa haythuma likulli fardin hukima fa innahu kulliyatun qad ulima. Tuko sana mpaka mwisho wa biati hizo katika Sulam al-Munawraq, ambapo kwamba ni mustawa wa pili katika mantiki baada ya Isagoji, Sulam al-Munawraq na kuendelea. Hapa alikuwa akitueleza tofauti baina ya kulu na nini na kullia. Nenda kaangalia tu katika sharhi yoyote tu, hata sharhi mukhtasar ile nini ya Damanhuri, angalia kwenye sharhi nini Damanhuri ya kufasiria hizi maana yake nini, lakini alhasil kulu yafanya nini, yagawanyika. Tutoke huko tuje sehemu nyingine. Hii Ma min amin illa waqad khussa wa ma min qa'idatin illa walaha shawadh. Yani hili neno ni lenye kuenea katika dhahiri, lakini ziko riwaya nyingine ambazo kama sahihi limehusisha, yani hizo riwaya zimehusisha neno hilo. Riwaya yenyewe ni ipi? Ni ile ile riwaya ambayo kama sahihi pia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yankusa min ujurihim shay, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yankusa min awzarihim shay. Man sanna fil islam, mwenye kuanzisha katika Uislamu sunnatan hasana, sunna nzuri, falahu ajruha, basi mtu yule atapata ujira wake, wa ajru man amila biha min ba'dihi, na ujira wa yule ambaye kwamba atafanyia kazi lile jambo jema ambalo kwamba aloanzisha, min ghairi an yankusa min ujurihim shay, basi na kupungua katika ujira wao kitu chochote. Man sanna, mwenye kufanya nini? Kuanzisha. Mathalan hapa Mwalimu Ramadhani, Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe afya, ameanzisha kitu kizuri hiki cha hadhara nini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele ya Mwenyezi Mungu Mwalimu Ramadhani atalipwa ujira wa nini? Wa hiki kitu kizuri alichokianzisha. Lakini na wale ambao kwamba watapokea vijiti baada ya Mwalimu Ramadhani wakiendesha hadhara hii, watapata ujira wa kufanya hadhara hii, ushafahamu? Na Mwalimu Ramadhani pia atapata ujira wa yale yote atakayofanyika pale, pasi na kupungua ujira wa Mwalimu Ramadhani wala wale ambao kwamba wanaendesha. Na hili masahaba walifanya nini? Walifahamu. Ndio manake wakaanzisha baadhi ya mambo. Sayyidina Bilal radhiallahu anhu warda alikuwa akimaliza kutawadha yuwasali raka ngapi? Yuwasali raka mbili. Kila akimaliza kuswali kutawadha, kila akitenguka na udhu akitawadha yuwasali raka ngapi? Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ya Rasulullah, mimi kila nikichanguka na udhu nikitawadha kuswali raka ngapi? Raka mbili. Mtume alimkemea, alimkaripigia, alimwambia wewe Bilali, acha kuzua, mimi bado niko hai, unaanza kuzua mambo, nani aliyokufundisha hayo? Kashawaambia man sanna fil islami, mwenye kuanzisha. Kuna yule mwingine kila akiswali akisoma sura katika swala yosoma na nini? Qul huwallah. Kwa nini wafanya hivyo? Asema naipenda hii, na riwaya zote sahihi. Tukasema Mtume akamwambia kwa kuipenda hiyo qul huwallahu ndiko kuliko kufanya nini? Kuingiza peponi. Sasa kuna makta moja nilipate Mufti wa Pongwe. Mufti wa Pongwe amenena hivi, hawa watu wa bid'a hawajui ati masahaba walizua, masahaba hawakuzua. Hiyo ni sunna, huitwa sunna takriria. Hawajasoma mustalah wal hadithi hao. Tukumbushane, kuna sunna kaulia, kuna sunna fi'lia, kuna sunna takriria. Hawajui hao. Baba, taratibu pale ulipolalia, si ndio? Wenzako ndipo walipofanya nini? Walipoamkia. Yaani tusome kuanzia Baiquni tuje mpaka kwenye nini, Tadribu Rawi, tuje mpaka kwenye Muqaddimatu Ibn Salahi, tuje mpaka kwenye Ilali za Tirmidhi. Jamaa, mpaka hapo itakuwa bado hatuishi musala ya hadithi eh? Au jamaa, Baiqunia haisoma madarasa zetu, shuruhi za Baiqunia hazisomeshwi, Tadribu Rawi haisomeshwi, Muqaddima Ibn Salahi haisomeshwi. Sasa musalahi gani tusiojua hiyo jamaa? Tuheshimiane jamaa. Sasa tumwambia hivi Mufti wa Pongwe, baba, sunna takriria ni baada ya mtume kuithibitisha. Yaani Bilali kabla ya kumwambia mtume kwamba ya Rasulullah, mimi kila nikitawadha husali rakaa mbili, ile haiwi ni sunna takriria, ile huwa ni bid'a hasana. Lakini baada ya kuambiwa mtume, kisha mtume akasema hakuna neno yafaa, kuanzia pale ndio itaitwa sunna takriria. Kabla ya hapo si sunna takriria. Someni vizuri jamaa, msipoteze watu, si tunaelewana? Yaani kabla ile Bilali kumwambia mtume, ile haitwi nini? Sunna takriria. Maana yake ni mtume aambie kitu au kifanya kitu mbele ya mtume, tukumbushane, kisha mtume aseme kitu. Maana Mtume ilikuwa akikataza mambo maovu. Sasa jambo lifanyike, kisha Mtume afanye nini? Anyamazie. Au sahaba amwambie ya Rasulullah, mimi ufanye kitu gani fulani katika mambo ya kheri, kisha Mtume amkubalia, ya sawa, hakuna neno. Ile kuanzia pale ndio huitwa nini? Sunna takriria. Kurudi nyuma kama alifanya miaka 10, miaka mingapi, ile haitwi sunna takriria. Acheni kudanganya watu. Tukamilishane. Haya, kipengele cha kwanza. Sasa hii pia wacha niongezee, tuseme yote jamaa. Jamaa wamezua tafsiri nyingine, wamesema hii sana ni kwa maana ya ahya, amehuisha, sio kwa maana ya kuanzisha. Haya, zitekesho zingine hizo. Sitasema haya yafasiriwa kwa kanuni za Qur'ani, kwa kanuni za lugha ya Kiarabu fasaha. Sasa jamaa, huku kuna sunna hasana, sawa, kwamba sunna ilipishwa kisha ikahuishwa, wasema hivyo. Sasa huku kuna sunna ambayo kwamba nini? Sayia. Hiyo nayo kuna sunna sayia ambayo kwamba yafaa kuhuishwa, au utafasiri wewe riwaya za Mtume utakavyo, au utatunga kanuni ufasiri hili utakavyo na hili ufanye nini utakavyo. Nani aliyofasiri hilo? Aliyofasiri tafsiri hiyo katika magwiji ya hadithi ni Ibn Hajar katika Fathul Bari, ni Nawawi katika Sharh ya Muslim, au nani aliyofasiri tafsiri hiyo? Maana hawa jamaa pia talabatul ilmi na mashekhe tuzinduke, huwa wanazua kanuni za kwao za kilugha ambazo kwamba hazimo kwa ajili ya kutetea mambo yao. Sio, tunaelewana? Mpaka mmoja katika ulamai wetu ambaye kwamba ni Ad-Doktor Nadhir Atawina ameandika kitabu hasa Alqawaid Al-Lughawiyya Al-Mubtadaa, kanuni za kilugha zilizozuliwa. Mubarrid hazijui, Kisai hazijui, wala Sibawai hazihisi. Ni kitabu kabisa takriban sofa 200, kanuni za lugha zimezuliwa. Hilo mtanabai. Tunaelewana? Haya, sasa sisi tutaja kusema tunarudi kule kwenye muhdatha, kullu muhdathatin bid'a. Sisi husema hivi, bid'a ya kwanza imekuja nakira, kisha baada yake ikaja nini? Nakira. Na sisi kanuni zituambia nakira mbili zikikutana huwa kunafiisha nini? Taghayur, yani kuna tofauti. Hii ya kwanza si ya pili, kuna tofauti. Kwa hiyo tukafasiri kwamba hii bid'a ya kwanza ni hasana, hii bid'a ya pili nini? Ni sayia. Kwa sababu katika lugha mfano ukisema jaa rajulun faqala rajulun, amekuja mtu, jaa rajulun faqala rajulun, huyu rajulu wa kwanza si rajulu wa pili. Ukitaka huyu wa pili au yani wa pili ndio huyo wa kwanza, lazima hii ya pili uitie nini? Iwe uitie alif na lam, yani iwe ni maarifa. Jaa rajulun faqala rajulun, kama arsalna ila firauna rasulan faasa firaunu rasul, kuonyesha kwamba huyu rasuli huyu ndio huyu huyu, lakini ingekuja pia hii nakira ingekuwa ni vitu viwili tofauti. Sasa jamaa wakazua swali lingine la kizuka, na mimi nimeulizwa si takriban kabla siku 4 au 5. Kuna mwana mmoja katika wanafunzi wetu ametumia message akamuuliza hivi, sasa huku mmesema nakira zikikutana huwa kuna taghayur, maanake ndio bid'a sayya na hasana mmetoa. Sasa mbona huku kuna balala kisha balala na zote nini? Zote nakira. Kwa hivyo pia kuna balala nzuri na balala mbaya. Maanake hizo ni shubha pia zitolewa jamaa, talabatul ilmu mfahamu. Nikamwambia mwanangu, sikiza haya yafuatayo, sikiza na nyinyi pia sikilizeni, huko mnaotusikia. Hii balala, neno balala maanake nini? Upotevu. Yaani neno lenyewe lafidisha nini? Upotevu, ni neno baya. Lakini bid'a kama bid'a, neno la bid'a lenyewe halifidishi ubaya, mpaka kile kitu kilichozuliwa kiwe nini? Ni kibaya. Sayyidina Umar alipokusanya watu kuswali tarawehe kwa jamaa, baada ya kuwa Mtume alikufa hajaacha salatu tarawehe kwa nini? Kwa jamaa. Alipoenda msikitini akakuta watu wanaswali vikundi vikundi na kila mmoja aswali kwa sauti kubwa, akaona hili lazima tulitafutie nini? Nidhamu nzuri. Akamwita Ubay bin Ka'b akamwambia waswalisha hawa jamaa. Siku ya pili alipopita akakuta watu wanaswali salatu tarawehi kwa jamaa wametulia. Alisema nini? Ni'matil bid'a hadhihi, bid'a nzuri ni hii. Kwa hiyo hata hawa salaf ambao kwamba nyinyi mwajifanya kwamba mwafuata salaf, walikuwa wana nini? Wana ni'matil bid'a, ni'matil bid'atu hadhihi. Maanake pia kuna bid'a bid'a, si ndio? Kuna bid'a nzuri na mbovu hata kwa Sayyidina Umar.
Kwamba zatilia nguvu hii tafsiri tunaitoa katika kitabu na katika nini na katika sunna, maana pia bid'a hasa ipo katika Qur'ani pia, tusiingie haya. Lakini kamwambia kama isikutoshe hiyo, katika lugha pia kanuni kaida kama kaida huwa ina shawadh, kuna zingine hutoka katika kanuni. Ndio ile kanuni nasomea hapa, ma min amin ila waqad khussa wa ma min qa'idatin illa walaha shawadh au walaha istithna. Hakuna kanuni yote isipokuwa kuna vitu ambavyo kwamba haviingii katika nini, katika ile kanuni. Kwa hivyo ukiambia kwamba nakira ikikutana huwa inafidisha taghayuri, sio kila sehemu, kwa sehemu zingine haifidishi hivyo. Tukirudi katika Qur'ani pia kuna mfano kama huo katika surati Al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema yasalunaka ani shahri al-harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillah, mpaka mwisho. Tunaona yasalunaka ani shahri al-harami qitalin imekuja kwa sura gani? Nakira na maarifa? Nakira. Kisha mbele hapo ikaja nini? Qul qitalun fihi. Pia imekuja kwa sura nini? Kuna tofauti baina ya qitali ya kwanza na ya pili? Ni hiyo hiyo. Tuko sana. Kwa hivyo kanuni pia kuna nini? Kuna wakati mwingine zatoka katika kiasi, hata katika lugha. Nimalizie jamaa, mvua inyesha. Katika matnu bina'i wal asasi, katika mlango wa tatu tuambiwa kanuni yake ni iwe ainu fiili yake ni moja katika hurufi za nini? Za harfi, si ndio? Je, kanuni hii ni mutarida au ziko zingine zimetoka? Ziko zingine zimetoka. Aba ya aba pia utaitia wapi? Tuko sana. Kwa hiyo msifikiri kwamba hiyo ni ishkali kubwa, ni ndogo sana. Jamaa, mvua inyesha, siwezi kuendelea, ya kusema ni nyingi, nimewatailishia, mtanisame. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani jamaa kushua kuwa mkubwa mpaka mvua imekuja.